Jeshi la polisi liangalie vikali unyanyasaji aliofanywa Harmorapa kwa mtangazaji wa Due wa Wasafi, sio kizuri, kimezalisha jina langu, kimemzalisha msanii wangu. Pia kwa ndugu waandishi, nafikiri mtu akiitwa mwandishi wa habari tunafikiri kwamba yuko sehemu salama, lakini mwandishi wa habari Due kumbe sio mtu salama kabisa, na amezalisha tasnia nzima ya vyombo vya habari kwamba kushirikiana na mtu ambaye ni mhalifu, mtu mwenye genge la kihuni, mtu ambaye walijiorganize kufanya tukio la kijambazi la kumteka mtu, mwandishi wa habari, mtu anatekwa, ananyanyaswa, anapigwa, mwandishi wa habari uko hapo. Nalani vikali na nitachukulia hatua, na nimeshafungua kesi juu ya Harmorapa na nitaenda mahakamani, nitashtaki mwandishi wa habari huyo na nitashtaki na media hiyo, kwa sababu kwanza wametumia jina langu kunitukana na hela niliyompa msanii kwenda kufanya nyimbo wameichukua. Sasa kama Harmorapa amekosea, kuna vyombo vya sheria, kuna vituo vya polisi, unatakiwa uanzie huko, sio kujifanya mbabe kuanza kumzalisha. Huyu ni mtoto mdogo, halafu isitoshe alikuwa yuko peke yake. Mwandishi wa habari huko pale, unachukua matukio, mtu anazalilishwa, sio vizuri, na lali vikali.